Sisi wanadamu ndio tulimsababisha shetani tukamgawia dunia hii, na Biblia inamuita shetani ni mungu wa dunia. Na kuthibitisha hilo, hata Yesu alipokuja anajaribiwa pale baada ya siku 40 amefunga, shetani anamwambia nisujudie, nitakupa dunia yote. Unaona, we mwana wa Mungu amwambie nitakupa, ina maana ana mamlaka na hii dunia, na mamlaka hayo tulimkabidhi pale bustani ya Edeni. Mungu aliwaambia mnendeni mkatawale wanadamu, wakamsikiliza shetani wakamgawia utawala. Yaani utawala tulimpa sisi wanadamu. Mungu ametengeneza utaratibu, ni Mungu wa haki, na shetani mamlaka yake haikunyang'anywa, ana uwezo, ana namna ya kufanya. Sasa jambo la pili, licha ya kumpa utawala, jambo la pili, na kwa sababu anaendelea na fujo zote hizi mpaka atakapofungwa, ndio maana tunaamini wa Pentekoste na Biblia inazungumza kwamba kuna miaka 1000 ambapo shetani atafungwa kuzimu. Hii mahangaiko ya kumpeleka kuzimu sasa hivi ni mbwembwe tu. Ngoja nikwambie basi, eti nakufunga kuzimu usirudi tena. Amna, atachomoka tu, atarudi, ila nikuweke vizuri ili uamini na ufanye mambo.